Online TV.
Kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe imeendelea leo katika mahakama maalum Division kuu ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Ramadhan Kingai amesoma maelezo ya mshtakiwa wa pili katika kesi ya uhujumu uchumi Adam Kasekwa. Anasema mtuhumiwa huyo alisema Freeman Mbowe alipanga kumdhuru aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya. Katika ushahidi aliotoa leo Oktoba 26, 2021 katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, Kingai amesoma maelezo ya mtuhumiwa huyo kwamba Mbowe alisema Sabaya anahatarisha nafasi yake ya kuendelea kuwa mbunge wa Hai. Mbowe alituelekeza tufuatilie nyendo zake na kumdhuru kwa spray ya sumu. Lingwenya alifuatilia mtu wa kupata sumu. Tarehe 27 tulirudi Dar na magari mawili pamoja na Mbowe na mlinzi wake. Baada ya kufika Dar tulifikishwa Mikocheni, mimi na Lingwenya tulipewa shilingi 200,000 tujiandae. Baadaye tulipewa nauli turudi Moshi. Agasti mosi saa 11 alfajiri Mbowe alituita akasema tutekeleze maelekezo ya kumdhuru Sabaya. Akituonesha picha ya Sabaya na maeneo anayopenda kutembelea. Alituelekeza baada ya kazi ya Sabaya turudi Dar kutekeleza kazi nyingine nyeti, kulipua vituo vya mafuta na kushinikiza maandamano ili serikali ionekane imeshindwa, maana inatuchukia sisi wapinzani. Yeye aliondoka kurudi Dar, sisi tukabaki kutekeleza kumdhuru Sabaya. Tarehe 3 Agosti tuliendelea na shughuli ambapo katika eneo la Rau madukani kwa dada yake Lingwenya ili kubana matumizi, maana mheshimiwa alituachia shilingi 150,000. Tulikamatwa na askari tukituhumiwa kukamatwa na dawa za kulevya na kupanga njama za ugaidi. Tuhuma hizi ni za kweli na pia kukutwa na silaha ni za kweli na nilikutwa na simu ya Itel. Nilisaini hati ya kuchukuliwa mali na askari nao wakasaini, nikachukuliwa kwenda Central Moshi. Uthibitisho hayo maelezo ni ya kweli kwa saini. Muda wa kumaliza kuandika maelezo hayo ilikuwa ni saa 3. Wakili wa serikali mwandamizi SSA Kidando alimtaka ASP Kingai aeleze alichoelezwa na mshtakiwa huyo wa pili Adam. ACP Kingai alikiri kukutana na wenzake kwa ajili ya kwenda kwa Mbowe. Alikiri kupewa nauli kwenda Moshi kukutana na Mbowe. Alikiri kuwapo Moshi tarehe 24 hadi 26 Julai 2020. Alikiri kuwepo yeye na wenzake wawili akiwemo Lingwenya na mtu mwingine. Alikiri tarehe 25 usiku kufanya mkutano yeye na Lingwenya, Moses Lujenge maarufu Kakobe, Hassan Bwire na Freeman Mbowe. Sasa kwa kifupi ndivyo ilivyokuwa hivi. Kidando anasema nini kiliendelea? Kingai anasema alikiri kwenye mkutano alioelekezwa na Mbowe kumdhuru DC Sabaya kwa njia yote ile. Kidato anauliza tena kitu gani kingine alikueleza. Shahidi pia alikiri kupewa pesa na Mbowe shilingi 150,000 kukidhi mahitaji hapo Moshi. Alikiri Agosti mosi 2020 alfajiri Mbowe aliwaita tena na kuwapa maelekezo kwamba wahakikishe wanafanya kazi yake. Kumdhuru Sabaya na ili wawe na uhakika. Mbowe aliwaonyesha picha ya Sabaya kupitia simu yake, aliwaelekeza wamalize kazi hiyo ya Moshi alafu warudi Dar kufanya kazi nyingine nyeti. Alitaja kazi hiyo kwamba walipanga walipue vituo vya mafuta, lakini pia kufanya vurugu kwenye masoko na maeneo ya watu. Nitakupitisha kwa kifupi tu namna ambavyo kulikuwa na majibizano na mahojiano ya hapa na pale wakati ya wakili na shahidi huyo. Wakili wa serikali Kingai katika ushahidi wake tangu mwanzoni umezungumzia kukamatwa Adam Kasekwa, Mohamed Lingwenya na Khalfani Bwire. Vipi ukamatwaji wake Mshtakiwa wa nne shahidi Freeman Mbowe alikamatwa tarehe 21 Julai 2020 akiwa Mwanza. Wakili wa serikali kwa tuhuma gani? Anamhoji. Shahidi Kingai anasema shahidi kwa tuhuma hizi hizi. Wakili wa serikali, wakati unatoa ushahidi wako ulizungumzia kukamatwa hawa wengine mwaka 2020 na huyu 2021. Elezea ilikuwaje hapa mahakamani. Shahidi Kingai anasema tulikuwa tunajiridhisha haswa uhusika wake, tulikuwa bado tunaendelea kufuatilia mawasiliano na uchunguzi ambao ulikuwa unahusiana na shauri hili. Wakili wa serikali anahoji sababu ukamataji ulifanyika tarehe 21 Julai mwaka 2020. Ni lini taarifa zilifahamika rasmi? Shahidi anasema zilifahamika mwanzoni Julai 2020. Wakili wa serikali anahoji tena, wakati anakamatwa upelelezi ulikuwa umefikia hatua gani? Shahidi Kingai anasema upelelezi wetu kwa muda huo tunamkamata ulikuwa umekamilika. Wakili wa serikali anahoji, wakati unatoa ushahidi wako mwanzoni ulisema ulielekeza kuwa umeelekeza kufungua jalada la tuhuma za kigaidi. Shahidi Kingai anasema kulingana na taarifa ambazo tulikuwa tumeziona kwa Luteni Urio na aina ya vitendo vilikuwa vimepangwa na watuhumiwa ilikuwa ni kumdhuru viongozi wa serikali, kufanya vurugu sehemu zenye watu wengi, kulipua vituo vya mafuta, hata miti kwenye highway kukatwa, kuzuiwa magari yasipite, hasa katika barabara ya Morogoro kwenda Iringa. Wakili wa serikali ukatafsiri ni vitendo gani? Shahidi anasema vitendo vyenye kuleta hofu kwa wananchi, kujiona hawapo salama, ni vitendo vinavyoleta tafsiri za shtaka la ugaidi. Wakili wa serikali anasema ulisema katika taarifa ya Luteni Urio ulisema walipanga kuonyesha kuwa nchi haitawaliki. Objection. Kala yangu wakili msomi ajielekeze kwenye fakti, sio opinion, maana huyo ni shahidi wa fakti. He is doing too much. Sasa maana mwanzo tulijua ameteleza. Mtobesya anahoji. Wakili wa serikali, sawa mheshimiwa jaji, nitaomba nijielekeze sawa sawa. Wakili wa serikali anasema vitendo hivi vilipangwa vifanyike wapi? Shahidi anasema Mwanza, Moshi, Dar es Salaam na Arusha. Wakili wa serikali anahoji tena, vilikuwa vifanyike lini? Shahidi kabla ya uchaguzi anajibu kabla ya uchaguzi wa mwaka jana. Wakili wa serikali anasema ni hayo tu kwa sasa mheshimiwa jaji. Kwa hiyo katika hatua ya awali wakawa wameishia hapo, lakini mahojiano yalikuwa ni marefu zaidi ya hayo. Unachotaka kukifahamu ni kwamba jaji mpya katika kesi ya uhujumu uchumi inayomhusisha mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu anaitwa Joachim Tiganga. Jaji Tiganga ametambulishwa katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa ya uhujumu uchumi mbele ya washtakiwa na upande wa mashtaka. Kesi hiyo ilipangwa kuendelea leo baada ya kusimama kwa siku 7 tangu Oktoba 20, huku jaji kiongozi Mustafa Siyani aliyekuwa akisikiliza alipojitoa kutokana na kuongezewa majukumu. Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi inayosikiliza kesi hiyo ilitoa hati ya wito kwa pande zote katika kesi hiyo kufika mahakamani leo kuendelea na usikilizwaji wa kesi hiyo. Mbowe na wenzake watatu wanakabiliwa na mashtaka 6 yakiwemo ya kula njama na kufadhili vitendo vya kigaidi katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.